MCL Digital.
Watu hao mmoja ni Abu Salehe Kimboko. Huyu bwana Salehe Kimboko ni mfanyabiashara maarufu ambao amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu ndani na nje ya nchi na ni msambazaji maarufu, kwa lugha ya kisasa tunamuita alikuwa ni kipusa. Alikamatwa huyu bwana Kimboko ni mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, na alikamatwa tarehe 29 Disemba katika eneo la Mbagala Zakhem mpakani akiwa na dawa za kulevya aina Heroin gramu 400 ndani ya gari lake pamoja na bastola, silaha aina ya bastola ikiwa na risasi 15 za moto, na pia alikuwa na gari aina ya Spacio namba T 568 DKC. Kwa hiyo kuhusu umiliki wa hii silaha tunashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kuweza kutambua je, anamiliki kihalali au la. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akitafutwa na nchi mbalimbali na imetumika nguvu ya ziada kuweza kumpata, ambayo ni mafanikio makubwa sana kwa mamlaka. Lakini pia tulimkamata mtu mwingine anaitwa Pasco Peter Lufunga. Huyu ni mkazi wa kijiji kimoja kinaitwa Bwilingu Kibaha. Huyu tulimkamata akiwa na nyumbani kwake akiwa na gramu 133.33, na hawa watuhumiwa wote wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hivi mapema iwezekanavyo. Vile vile, ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwaka 2019 mamlaka imefanya operesheni mbalimbali, na katika operesheni hizo tumeweza kufanikiwa kukamata dawa kiasi cha kilo 325 za bangi ambazo katika hizi zilihusisha watuhumiwa wawili, lakini pia tuweza kukamata kilo 892.24 za mirungi ambazo zilihusisha watuhumiwa 9 na kilo 34 za heroin zikihusisha watuhumiwa 5. Kwa upande wa kesi za dawa za kulevya kwa kipindi cha mwaka 2010.
Subscribe MCL Digital.